Mtazamaji wa Bongo Headlines, bado tupo stesheni hapa tunazungumza na wanamichezo. Jana wamelitazamaje tamasha la watani wao na kesho wana jambo lao. Kwanza mambo vipi Salum?
Kwangu fresh kabisa.
Poa.
100 chini ya 100 plus.
Mbona unacheka Salum?
100 chini ya 100 plus. Mji umeanza kunoga mapema kabisa kabla hata jua halijaangaza vizuri. Kabisa kabisa ndugu yangu. Tumeona mambo ya Misri, kempo amekaa mwezi mzima kule na jana ametuonyesha hiki ndio kikosi chao, ile ndio Simba yao. Kwa hiyo Simba ya moto, wanasema Simba moto moto moto.
Simba ya moto.
Kwa hiyo tumeona moto na timu tumeiona.
Simba?
Sasa tunachoweza kuambia, kwanza tumeshukuru bosi wao jana kawa shehe mkuu. Tajiri kaa jana kaanza na ushehe mkuu, anajua kabisa bila dua kikosi changu hiki hapa papacho papacho.
Bosi wao?
Yes, mwandishi, tunakosa nini? Wana slogan mbili tofauti. Waziri wa maji Bwana Awesu anasema Simba anataka vikombe. Sawa? Bwana Magoli anasema nguvu. Bosi anataka yeye anakwambia anataka tuzo za Afrika. Sasa tuzo za Afrika ipo nataka? Wewe ndio bosi, sema nataka vikombe kwanza. Vikombe vya kutosha. Tuzo kama tuzo ya heshima, ukapa tuzo ya usemaji bora, tuzo ya kuvaa vizuri, hizo ndio tuzo. Lakini kwa ufupi, kwa ujumla wake, tumeona kikosi chao, wajiandae kuoga maji. Nyuma kama sketi ya mwanafunzi. Kama sketi ya mwanafunzi fupi kwa hapa.
Unamaanisha nini?
Yaani beki yao. Maana tumeweza kuona jana uwezo mzuri sana. Tumejaribu kuangalia barazani kwao kuna kina nani, kwa maana ya forward line yao. Tumeweza kuangalia viungo, eneo la viungo, tumeweza kuangalia nyuma backline yao. Kwa hiyo kwa backline ile na matarajio yao ya msimu huu, waendelee kuwa academy ya Yanga.
Unanichanganya.
Waendelee kuwa academy ya Yanga kufundisha vijana. Na bahati nzuri Ahmed Ally jana anasema watoto wetu hapa tunaendelea kuwatunza, kuwakuza, waendelee kukuza watoto. Sio kutaka matokeo, sio kutaka mataji mjini. Mjini wapo na kombe lao. Tumeona uzinduzi jana, tumeona tamasha lao jana. Walichofanya wao ni kuonesha taa na kuonesha watu walivyojaa kwenye ukumbi wao. Hicho wamefanikiwa. Mungu amewajalia.
Unasema kwamba backline yao inavuja na wakati wanasimba wenyewe wanasema kwamba jana pengo la Mohamed Hussein limezibika, halijaonekana. Umesemaje kwamba unaona kwamba backline yao inavuja?
Huyo mwana Simba alikwambia hivyo sio mwana Simba.
Simba kina Mandala.
Huyo alikwambia Mandala sio Simba, kwambia Mandala Simba.
Mandala sio Simba.
Mandala Simba wapi yule? Mandala Simba. Njaa inamsumbua tu Mandala. Mandala Simba kwambia, aje sema Mandala Simba kaingia lini? Kaipenda lini Simba Mandala? Aje hapa kwambie. Yoyote mwana Simba yoyote aikwambia jana Simba imeonyesha kiwango kikubwa, kwa mpima akili yake haiko sawa sawa. Ule mpira wa Simba total football tunaonaga wa touch touch ya chini twende kwao, hawana mpira ule. Kila mtu anacheza kama fluku tu. Hajui na mtu mena back line nani anatumwa hajulikani anatumwa nani. Ule mchezo ya tukagombania goli tu kama nyuki wanakwenda. Kwa hiyo kwa kifupi huku nyuma pako mwa waendelee kula kunywa juisi.
Chasambi umemuona?
Nani?
Chasambi yule.
Chasambi ndio kwa beki. Ndio maana nimekwambia hivi.
Arudishwa beki.
Fadu sura yake uliona wakati anaingia. Fadu anahojiwa yuko pale kabla ya mechi. Sura yake inakuwa majibu kabisa hana kikosi. Gor Mahia, Gor Mahia. Light ingekuwa kikosi kile kina uwezo cha kupenetrate kwenye Simba. Simba wako wazi kabisa. Ila waliheshimu kwa sababu jana wamealikwa kwenye sherehe ya watu, wasiharibu sherehe ya watu. Timu inakuja inataka matokeo. Una Pacome bro, una Mzize, una Ekwa, una Dumbia, una Dube. Hivi Begana anasimama pale mbele. Kwa staili hii tuliona jana juzi. Ndio watu wamekaa Misri wale.
Wapo kina Lushain.
Lucien tumemuona jana, Maema tumemuona jana. Kafanya nini? Maema mmoja kapiga shuti moja alicheza kaitoa nje. Bahati mbaya. Bahati mbaya. Sasa ndio kuonesha mpira mjini. Nani mwenye mpira wake?
Nabi kama umemuona?
Nani?
Nabi kama
Nabi Kamara nimemuona. Nabi Kamara ana kazi ya kufanya. Yaani akivaa masiala mjini hapa, ataishia kufuta viatu.
Tashia?
Ataishia kufuta viatu. Kaka Yanga kina Boyeli. Wanataka matokeo, maagizo waliopewa na injinia na klabu ya Yanga mbele ya wananchi. Tunahitaji ubingwa, tunahitaji kuweka heshima klabu bingwa Afrika. Wewe bosi unakuja mimi nataka tuzo. Tuzo gani? Ukipata tuzo ya heshima unaelezea nini? Watapigwa watu makofi muda wowote. Simba inaparaganyika. Na Fadu muda wake kuondoka umefika.
Hadu?
Fadu muda wake kuondoka umefika. Tarehe 16 mimi nakuthibitishia mwandishi wa habari.
Kivipi hapo?
Tarehe 16 wai mapema. Nafasi yako uangalie matobo na watu wanakuja kuchekecha. Mangungu kesho anafukuzwa kazi Mangungu.
Mangungu?
Mangungu anajiandaa kufukuzwa kazi. Kwa sababu ndio siku Mangungu ndio tabala bovu.
Wewe Mangungu anasajili.
Mangungu Mwaka huu kasajili bosi timu pamoja na nani? Na kocha. Lakini Mangungu ajiandae kushusha kofia.
Okay, sawa. Kwa mchezo wa jana ulivyoutazama, tarehe 16 mnaenda kukutana nao mtani wako.
Ndio.
Unahisi huu mchezo utakuwa mchezo wa aina gani, mchezo wa ngao?
Sisi hatuendi kukutana na Simba tarehe 16.
Amwende? Unakutana nani?
Simba anakutana na Yanga. Labda unielewe hapo tofauti.
Simba?
Sisi hatuendi kukutana na Simba. Simba anakwenda kukutana na Yanga.
Kivipi yani hapo?
Ili wewe uone uwezo wako, kwanza ni Yanga. Yanga ndio ile kubwa. Kwa usajili wa Yanga na jinsi uliona timu yao jana, Simba hajaenda kitu kikubwa sana. Tunategemea kuona mchezaji ambao mchezo wa tarehe 16 ambao utakuwa na aibu kubwa, una aibu kubwa, watu wana fedheha kubwa siku hiyo tarehe 16. Na ndio maana tukawaambia mmekaa Misri hamfanyi mazoezi, mnaoga. Sasa moja Dar es Salaam, mechi ya kwanza tumeiona hii hapa majaribio tu na Gor Mahia, matokeo kibao sana. Ni timu ambayo haiwezekani kupata matokeo aina yote mjini hapa. Ipo kuja kusindikiza watu.
Huenda mwalimu ameficha mbinu zake kwa sababu anajua anaenda kukutana na Yanga.
Mbinu yako ili wini, kwanza unacheza kiasi gani, wa class gani? Wachezaji ndio kufanya mbinu yako una plan wewe ikakupe picha na matokeo ya kile unachokiwania. Simba hana mchezaji wa aina hiyo. Mimi nilikuwa nafikiria wachezaji wote wanakuja Simba wale pale wageni wageni wale labda na kitu cha hakuna. Kibu Denis tunamuona anaangua mwenyewe tu pale. Unamuona nani Mukwala hana maajabu yote anafanya maana. Na tutegemea timu ambayo imetoka kushika nafasi ya pili katika msimu uliopita, basi tutakuwa na watu ambao wanasindikiza watu. Lakini nakwambia mwandishi wa habari, hakuna kilichoonekana pale. Kama mechi yao ndio ile, kama ndio timu yao ndio ile, uwezo wao ndio ile, wajiandae kupata aibu mjini.
Jiandae.
Wajiandae kupata aibu mjini.
Sawa, tamasha lao jana umelionaje kwanza? Kwa sababu Ahmed Ally amesikika akisema kwamba wao ndo wanavunja historia za matamasha yao. Yanga hawezi kuvunja historia ya matamasha yao. Tamasha lake umelionaje?
Ile ni birthday ya Simba.
Ile?
Ni birthday ya Simba. Kwa hiyo siku zote birthday yako huwezi kucompare na birthday yangu mimi. Tamasha la Simba wao waliona wao kwa kutujazia taa siku ya jana, kwao wameona kwa wamevunja rekodi kwa nani yao. Kwa sababu swala kuzima taa, hata Diamond wanazima tu taa kina Harmonize, zinabaki taa za simu. Umeelewa? Wewe unajua kawaida, ukumbuka kabaa. Makumbuka kabaa ule pale. Una matata ya nini yale pale? Kabaa tu. Tamasha liko kesho, mwandishi.
Tamasha?
Tamasha liko kesho.
La jana lilikuwa ni nini?
Tamasha liko jana kwa birthday tu ya kawaida. Tamasha la msimu mpya liko kesho. Tuna surprise kubwa sana siku ya kesho. Yanga ndio klabu ambayo imekuja kuna mabadiliko makubwa sana. Wao tamasha lao 17 jana. Tamasha lao la 17. Sisi tunakuonyesha matamasha lazima yawe mabadiliko kila siku. Tunakwenda kuonyesha mabadiliko makubwa sana kwa sababu kikosi chetu tunakiamini, viongozi wetu tunawaamini viongozi wetu, na ndio maana tamasha letu wale wabunifu wa tamasha letu tunaamini wanakwenda kutoa kitu kipya sana jana kesho, siku ya kesho. Kwa hiyo tuko tayari kwa hiyo tunawaambia wana Yanga kesho ndio sikukuu yetu. Kesho ndio mtoko wetu. Jezi yetu, timu yetu, wananchi wetu ni sisi kesho. Ndani ya Benjamin Mkapa. Wakaona tofauti ikoje ya birthday na tamasha. Kuna birthday na tamasha.
Tofauti hapo?
Sisi tunakwenda kwenye tamasha kubwa la wiki ya wananchi. Wao kuna birthday yao kubwa ya wao kuzaliwa kwao. Sisi tamasha la utambulisho wa timu yetu.
Wanakuambia kwamba kwenye tamasha la jana ubunifu ulikuwa wa kutosha.
Waulize wana Simba ubunifu ni upi pale katika upi? Kitu kipya katika Simba chokiona pale. Hakuna fataki. Hakuna jukwaa. Hakuna taa. Sasa kipe kipi? Wao tuambie. Sisi tunachowaambia nyinyi tamasha lenu mnaliona kwa kiwango kile, kwa aina ya uwezo wenu. Kwa uwezo wao Simba wamefanya kwao cha kwao. Kwa hiyo mimi sitaki kuwalaumu kwamba wao tamasha lao baya, tamasha lao bovu. Tumesema tamasha lao halikuwa na maajabu. Tamasha la maajabu liko kesho.
Tamasha la maajabu?
Tamasha la maajabu lipo kesho, la uzinduzi la msimu 25-26. Tuko pale.
Sawa. Na kuna kitu nataka nikuulize kwanza hapo. Kuna watu wengi wanataka kukompea kwamba Tanzania tunapokuwa tunafanya haya matamasha yanaonekana sana nje ya nchi, si ndio? Yanakuwa naongeza chachu gani kwenye ligi yetu?
Kwanza ni vilabu vikubwa kwetu sisi hapa Afrika. Afrika ukizungumza Simba na Yanga unazungumzia vilabu vikubwa sana sasa hivi. Kwa hiyo hata tunapokuwa tunafanya matamasha makubwa kama haya, kwanza yana convince mchezaji ambaye yuko nje kujua klabu unayokwenda kucheza, kama nimesajiliwa kule, unakwenda klabu ambayo ina fans, ina watu, inaonyesha ni kiasi gani ligi inakuwa ina watu washabiki. Maana mchezo wa mpira Thamani yake kubwa ni mashabiki. Kama mashabiki wanatikia vile katika vile. Kwa mtu anaamini kama katika tamasha liko vile, basi hata ligi zao katika uwanja watu tutakuwa tunapata support ya aina ile. Kwa hiyo kwangu mimi binafsi ni jambo zuri sana, linaongeza ukuaji wa ufahamu wa ligi yetu, lakini upenzi zaidi wa mpira nchini Afrika kwa Tanzania. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri linakwenda mbali zaidi kwamba watu wapende nchi yetu, wapende kuangalia ligi yetu, na Azam TV waendelee wasichoke kuhakikisha kwamba wanatuonyesha vitu vizuri, kuonyesha nchi za nje kwamba Tanzania kuna nini. Hicho kitu nakipenda sana.
Sawa, nikushukuru sana, tukutane kwenye ngao
Asante sana, tukutane Ngao ya Hisani tarehe 16.
tarehe 16.
Mechi ngumu kwa vijana wa Simba Sports Club.
Mechi ngumu.
Mechi ngumu kwa vijana wa Simba Sports Club. Wajue wanakwenda kukutana na dude ambalo halina mfano, halishikiki, halibebeki, ni kama pembe la ng'ombe.
Nini kinawapa jeuri hii?
Simba ndio kikosi chetu. Jana tumewaona wao wako wazi. Simba tena kwa akademi ya Yanga msimu wote back to back kwa staili ile. Ndio maana kwamba wanakutana na dude ambaye ni mfano mdogo tu pale. Forward line yao iko nani? Forward line yao.
Yupo Mkwara pale, yupo Soa, yupo Mwalimu.
Naam. Sio jana kafunga ngapi?
Hajafunga.
Kwa nini hajafunga? Sio kwa muhimu muda wote. Hakufunga na hafungi. Sasa tarehe 16 hafunga kabisa. Sababu nafasi ya jana kufunga Soa jana ilikuwa ni jana, timu mbovu amecheza nayo. Timu mbovu. Soa jana ilibidi aonyeshe uwezo wake kama kweli yeye ni goalman. Sio goalman Soa. Kwa hiyo tunaenda kumuonesha goalman akina nani tarehe 16, siku ambayo haina mtu kujificha. Tunachowaambia waamuzi wa mechi tarehe 16 waje kwa ajili ya kuonesha ubora wa vilabu vyetu pamoja na ligi yetu. Waacha maamuzi kutoka mkononi. Ndugu yangu, karibu sana, kushukuru sana. Karibu tarehe 16.
Shukrani sana.
Usikose jezi yako ya Yanga.
Shukrani sana.
Asante sana.